Sawa sawa.
Kwa ulinganifu huo, Mheshimiwa Heche, niliona pia kauli ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, ndugu Ally Hapi, ambaye wakati anahutubia alisema kwamba Chadema mlipopata nafasi ya kuongoza hakuna maajabu mliofanya katika maeneo hayo mlipokuwa madiwani, wabunge na wenye viti.
Yes. Unataka tumjibu na huyo mtu ambaye hajui hata wajibu wa mbunge? Ibara ya 63 imeeleza mbunge ni nini. Anasema mimi sikufanya maendeleo. Kazi ya mbunge ni kufanya maendeleo. Angesema Heche hakushiriki kwenye kutunga sheria. Mimi ni miongoni mwa wabunge watatu wanne mashine kabisa ambao tulikuwa tunasimama kwenye kila hoja kutunga sheria. Angesema Heche hakuishauri serikali, evidence zipo. Actually anachothibitisha ni kwamba serikali yake haikufanya maendeleo kipindi hicho chote kwa Tarime, inapaswa kuadhibiwa kwa hicho kitu. Mimi sikusanyi kodi, mbunge anakusanya kodi. Uje uniulize barabara. Mimi nimepeleka mawazo ya wananchi. Mbunge ni mwananchi, ni mwakilishi wa wananchi. Nimesema hatuna barabara. Sasa kama serikali mbovu haitekelezi, anatuthibitishia kwamba wameshindwa, wanapaswa kuondolewa. Sasa huyo namjibuje ambaye hajui hata katiba? Yaani ni mropokaji tu, hajui katiba ibara ya 68, hajui yani anaweza kusema jaji mkuu hajafanya maendeleo, wakati jaji mkuu kazi yake ni muhimu, yani hajui hata mihimili kwamba kazi ya bunge ni nini, kazi ya mahakama ni ipi, kazi ya serikali.
Sawa sawa.
Huyo tunapaswa kumrudisha darasa la tatu akajifunze kwamba kuna mihimili mitatu, ile ni nini ile uraia, darasa la tatu ndio anapaswa aende alihapi akajifunze kazi za bunge, kazi za serikali na kazi za mahakama.
Sawa Heche. Asante sana Heche. Okay Heche.
Sawa sawa, ni natamani hapa Heche atuambie kitu. Pamoja na mapungufu yote ambayo mmekuwa mkiyatazama, mnaona serikali haifanyi ile ambavyo yanatakiwa kuwa, pengine hakuna hata moja ambalo wewe ukilitazama unaona linafanyika vizuri, au pengine likifanywa kwa namna fulani linaweza likaleta tija kwa maendeleo ya taifa?
Kwa namna fulani tumekuwa tukisema, lakini kwamba kuna kitu kimefanyika sawa sawa, hakuna.
Hakuna. Jambo lipi ambalo unaona likifanywa kwa tija?
Hakuna. Na naweza kukupa mfano.
Hakuna.
Sikiliza, kuna barabara inalimwa hapa kwa sababu ya poor planning, kesho itabomolewa. Tulipoingia bungeni mwaka 2015, hii barabara ya Bagamoyo hadi Bagamoyo hapa ilikuwa inajengwa 2015. Miaka 6 baadaye wameibomoa, wanaweka hiyo tunaita mwendo kasi. Yaani hawakuwa na mawazo ya miaka 6 tu mbele kwamba hapo kutakuja kuwa na mwendo kasi, waweke zama hizo. Ziliwekwa hapa bilioni si mia ngapi, zimebomolewa za hizi. Na nataka niwahakikishie hii takataka inayoitwa mwendo kasi sio sustainable kwenye dunia ya sasa. Kinachopaswa kuwekwa hapo ni tram. Baada ya miaka 6 mingine patabomolewa hapo. Pesa za Watanzania zimeshaungua. Sasa cha kwanza kinachoanza ni planning. Hawa watu hawana plani, hawana uelewa, hawana maono. Kwa hiyo kila kitu wanachofanya ni zimamoto. Ndio maana barabara inajengwa leo, kesho ina matundu. Hawako sustainable. Mimi nimeenda Ujerumani nakuta barabara ya mwaka 1890 haijawahi kubomoka. Barabara za kwetu za juzi, barabara ya Iringa imejengwa mwaka 2016, leo haipitiki. Kwa hiyo kuna matatizo ni rukuki. Yaani ukiniuliza ni nini wameweza, wewe nikikuuliza ni kipi? Niambie. Ni maji. Mimi naishi Mwanza, unarusha jiwe linadondoka ziwani. Watu hawana maji Mwanza pale, sio? Kwa hiyo hakuna maji nchi hii. Ni elimu. Tunajenga madarasa miaka 65 baadaye. Ni madawati. Ni nini? Wewe niambie kimoja, wewe binafsi nenda ulale uniambie Heche hiki wameweza.
Sawa.
Ni nini?
Lakini Heche mbona kama umekuwa kigeugeu? Kuna wakati unasema ni mfumo, lakini leo unatuambia ni watu ndio tatizo.
Ni CCM na mfumo wake. Kwani huo mfumo unaongozwa na nani? Na watu.
Konyi.
CCM na mfumo wake ni total failure, ni disaster kwa nchi hii. Na kuwaacha waendelee kutawala nchi hata nusu saa ijayo ni kuumiza nchi hii kwa kiwango kikubwa sana. Hakuna kitu mamii ambacho wamefaulu hata kimoja. Sio maji, sio umeme, sio barabara, sio nini. Yaani wangekuwa na kimoja kwamba hiki tumefanikiwa, hiki kimoja tumefanikiwa.
Wamefanikiwa kwenye kulinda amani ya taifa.
Nchi haina amani bana. Nchi ambayo ina amani, polisi wako hapo mtaani na vimulimuli. Amani inalindwa na mtutu wa bunduki. Amani inajilinda yenyewe kwa haki kutolewa. Yaani hii is a police state. Hii nchi imebadilika tena majuzi, imekuwa police state. Ndio maana kwenye junction nenda pale Morocco utakuta gari la polisi lina kimulimuli. Hayo mambo yalikuwa yanaonekana Sudan. Umewahi kuyaona hapa kipindi cha Mwalimu? Polisi wako kwenye kila junction ya nchi na mabunduki.
Sawa sawa Heche. Hivi karibuni kumekuwa na minong'ono ya kuwekewa vikwazo nchi yetu na wadau wa maendeleo.
Yes.
Kuna wanaoogopa kwenye hilo, lakini kwa picha ni kama Chadema mnalifurahia, yani kama mnalishadadia hivi na kutamani hilo jambo liwepo.
Yeah.
Nyinyi mnachukua upande huo kwa maslahi ya nani?
Kwanza niseme kwamba hilo ni jambo ambalo sisi hatuwezi kulipinga kwa sababu sababu za kuwekewa vikwazo zipo. Nimesema mwanzo, tunapoingia kwenye siasa za nchi na za dunia kuna makubaliano, na hakuna makubaliano ambayo hayana consequence. Unajua kabisa nikivunja sheria nitashtakiwa. Because there is consequence in every decision that you make. Kila maamuzi unayofanya yana consequence. Si niiwekeje kwa Kiswahili, ya matokeo.
Yana matokeo.
Sasa wewe mmekubaliana msiteke watu, nyie mnateka watu. Mmekubaliana mtaendesha uchaguzi huru na haki, nyie mnapora uchaguzi, actually mnapora mchakato. Nyie mmekubaliana mtaruhusu demokrasi, nyie mnakamata kiongozi mkuu wa upinzani kwenye nchi yenu, mnampa kesi ya uongo. Na actually sio mmoja, amekamatwa Mbowe miezi 8, akaja Lissu, mimi mwenyewe unajua nilikuwa ndani. Sasa unategemea nini?
Sawa sawa.
Kwamba usiwekewe vikwazo?
Sawa, hamuoni kwamba furaha yenu ni kuwaumiza Watanzania? Kwa sababu vikiwekwa vikwazo haviwekwi kwa viongozi, ila
Kwani mimi sio Mtanzania Ramba?
wanaokosa manufaa ya hicho ambacho kitatokea ni Watanzania wote.
Mimi sio Mtanzania?
Pengine upo kwenye position wewe, kuna namna unanufaika na
Ipi? Ipi? Mimi naishi wapi? Naishi wapi? Chochote kitakachotokea lazima kitatuathiri. Lakini mama anapotaka kujifungua mtoto, kujifungua ni jambo zuri, sio?
Sahi.
Unaleta mtu duniani, kuna maumivu pale. Kama tutapitia maumivu ili tupate kitu kizuri, democracy, rule of law, human right, na tupitie hayo maumivu.
Sawa sawa. Malalamiko ama ukosoaji wote mnaofanya Chadema, mnaona kuna siku suluhu ya yote itapatikana na itapatikana vipi?
Tunaamini, ndio maana tuna push. One, sisi tumesema wazi kwamba tunataka mfumo upya wa uendeshaji wa nchi yetu, katiba mpya ambayo itadistinguish. Moja, itapunguza mamlaka makubwa anayepewa huyu mtu anayeitwa rais. Amekuwa kama Mungu, anateua si mkuu wa wilaya, si mkurugenzi, si nini, kila kitu, na anafanya maamuzi mabaya yako maamuzi yamewekwa kwa mtu mmoja ambaye anaweza akafanya maamuzi mabaya na akaua nchi nzima ya watu milioni 60. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka sheria nyingi zibadilishwe, na sio sisi. Imesema hivyo tangu ripoti ya Jaji Kisanga miaka hiyo ya kabla ya mfumo wa vyama vingi, ripoti ya Jaji Nyalali, majaji wakuu wa nchi hii waliokuwa wanatumikia serikali ya CCM. Kwa tunaamini kwamba hii mifumo ni mifumo ambayo tutapush, tutashinikiza mpaka itakapotengenezwa. Na dunia imeprove hivyo kwamba huwa mwisho wa siku haki inashinda. Makaburu waliwashikilia wakina Mandela, makaburu waliwashikilia wakina Mugabe, walifanya nini, uonevu ulifanyika, mwisho wa siku haki ilishinda. Na sisi tunaamini Watanzania ambao wengi hawakubaliani na rushwa, nafikiri hilo tunakubaliana kwamba Watanzania hawataki rushwa. Watanzania hawataki rasilimali zao zitumike vibaya, wanataka katiba itakayolinda rasilimali zao.
Sawa.
Watanzania wanataka bunge linalotokana na wao, ili mbunge akisimama pale awasemee wao, asiseme mambo ya mapenzi.
Sawa. Hiyo suluhu unaiona lini Heche? Unaiona lini hiyo suluhu ya yote inatokea?
Watanzania wataleta hiyo suluhu muda wowote tu, muda wowote tu. Mimi sioni mbali, niko very optimistic. Nikienda kwenye mikutano, nikiona Watanzania, nikiona wanavyo behave, najua hiyo suluhu iko karibu sana.
Sawa, hamuoni kama pia mmepata hasara kubwa? Kwa sababu haya mnayoyapambania mngepambania mkiwa kwenye mfumo, kwa maana ya pengine mngekuwa bungeni, mngekuwa kwenye mabaraza ya madiwani, ingekuwa rahisi sana kupambania mabadiliko kuliko mkiwa nje ya mfumo na mnapambana.
Hilo bunge halina credibility, hakuna mtu anayelisikiliza wala kulifuatilia, hakuna mtu anayeliamini. Hata tungekuwa mle tungekuwa tu hatuaminiki kama wao, kwa sababu tumetokana na uchafu. Si bunge ni representation ya wananchi, si ndio? Sasa wananchi tuko nao hapa nje, sasa tunataka bunge hilo la nini?
Sisi tuna wananchi hapa ndio wenye sauti, wanasema walitambui hilo bunge, wana demand zao. Sasa sisi tunaogopa ni sisi tuko na wananchi, tungekuwa tumeruzi wananchi. Mimi utaniambia nitashtuka pale nitakapoona wananchi hawatuungi mkono, hawako na sisi, hapo nitaona kuna shida.
Sawa, bana, naambiwa kwamba time yetu imekwisha na tukaongezewa dakika 10 hapa.
Imekata muda wetu wa ziada tuliongezewa.
Si mchezo. Ulikuwa unataka kumaliza jambo eh?
Wakati si rafiki. Yes, wakati tunamaliza Heche, kama kuna la muno ambalo hatujaligusia, japo najua ni mambo mengi, lakini hapa kuna mtu alikuwa anatuandikia sana, anauliza jamani, muulizeni John Heche ana ndoto ya kugombea urais siku moja?
Sijai kufikiria hilo jambo kwa sasa, kweli kabisa sijai kufikiria. Na mimi nia yangu, hata concern yangu sio nani anakuwa rais. Concern yangu ni kuona nchi hii inapata uongozi moja unaochaguliwa na wananchi, unaotokana na kura za wananchi; mbili, wenye lengo la dhati la kubadilisha maisha ya wananchi; tatu, utakaotumikia wananchi. Ndio lengo langu. Lakini cha mwisho kabisa ni kwenu kwamba najua mna operate kwenye mifumo gani, na sitaki mnijibu na sitaki mjitetee, lakini always mkumbuke kwamba TBC ni chombo cha wananchi wote. Clear image yenu, waambie viongozi wenu wa clear image yenu kwa umma, umma waone kwamba nyie ni chombo chao na wanalipa mishahara, wanalipa nini, wanafanya nini, na mnafanya maslahi yao. Najua mazingira nayaelewa, lakini try that. Ndio ushauri wangu tu kwenu.
Mimi
Na ndio maana upo hapa Heche.
Ameanza na hii.
Kwa hiyo sasa hivi mwelekeo umesema mnaenda
Iringa.
Tunatoka Iringa, tuna ziara mfululizo. Baada ya Iringa tutakuwa Sumbawanga, Tunduma, Mbeya mjini.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwenye tarehe 16 tutakuwa Mbeya mjini, then Makambako, Njombe, Songea, Mtwara, Lindi.
Sawa sawa.
Tunarudi Dar es Salaam, Kigoma, Tabora.
Na mikutano yote hii mnafanya kwa tone tone ama mna chanzo kingine cha mapato?
Yes, wananchi wanaendesha mikutano, wananchi wenyewe.
Ni tone tone. Lini mtatupa mapato na matumizi ya tone tone?
Kila siku, labda ufuatilie, kila siku tukiwa kwenye mkutano tunasema Mbeya tumepata shilingi bilioni ngapi.
Okay.
Kila mkutano tunaoenda, we are trying to be as transparent as we can. Na akaunti zetu zitakaguliwa pia na mkaguzi mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali.
CAG.
Kila mkutano tukimaliza jioni hiyo hiyo, wala tusubiri siku ya pili, tunasema hapa Kahama tumepata milioni 6, Central tumepata ngapi? Hatuna sababu yoyote ya kuficha.
Sawa, bila shaka pia mna enjoy mazingira kufanya siasa yamekuwa mpira uko kati, hamna shida eh?
Bana Rambati. Mpira gani uko kati?
Asante sana Heche.
Bado kuna mazongezonge mengi. Mwenyekiti wetu yuko ndani, unasema mpira uko katikati.
Sawa Heche, tunashukuru sana. La mno ndo amemaliza nalo eh?
Ndio
Ameshamaliza nalo. Sisi tunakushukuru sana kwa wakati wako. Asante pia kwa wana Bongo FM na wana Power Bank ambao mli